Ambapo tumeimarisha masoko ya mazao ya kilimo kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani. Serikali imeimarisha mfumo wa stakabadhi za ghala kwa kuhakikisha mazao yanauzwa kwa mfumo huo kupitia vyama vya ushirika ili kuwapatia wakulima masoko ya uhakika na bei zenye tija. Lakini nataka niseme mfumo huu ni kwa yale maeneo au mikoa ambayo tayari imejitayarisha na miundombinu ya kuenda na mfumo huu. Kwa ile mikoa ambayo bado haijajitayarisha, bado wanaendelea na mfumo wa zamani, lakini tunaomba mikoa yote jitayarishe kuingia katika mifumo hii ya stakabadhi ghalani. Hapa ni kuanzishwa kwa bima ya mazao ya kanzidata za wakulima. Mfumo wa usajili wa wakulima na uanzishaji wa bima ya mazao umeanzishwa kwa lengo la kumsaidia mkulima kujikinga na athari za majanga ya asili na mabadiliko ya tabia nchi. Hadi kufikia Julai mwaka 2020, jumla ya wakulima 1,325,799 wameshasajiliwa kupitia mfumo maalum wa kusajili wakulima. Nitoe wito kwa wakulima na wasimamizi kuendelea na zoezi hili muhimu lenye lengo la kuwatambua wakulima wote nchini ili kuwa na takwimu sahihi kwa ajili ya maamuzi sahihi kwa sekta hii ya kilimo.